Ni katika eneo la Enguli, Kasikeu, kaunti ya Makueni. Hafla ya kumpa buriani aliyekuwa mchungaji wa kanisa la ABC Kisaulu mwendazake Mchungaji Priscilla Kiilu ikaanza. Mwendazake Mchungaji Priscilla Kiilu alikuwa mkewe Reverend Canon Jones Kioko na alimtumikia Mwenyezi Mungu katika makanisa tofauti ya ABC akitamatisha safari yake ya ulimwenguni akiwa na umri wa miaka 73.
After he schooled at the Divinity School, she graduated to become a Mutongoi and later ordained as a deaconess in the year 1972, where she served in different capacities, among them the women leader of Africa Brotherhood Church.
Mmewe Reverend Canon Jones Kioko pamoja na watu wa familia wakimsifia mwendazake Mchungaji Priscilla Kiilu kama kiongozi shupavu aliyewafunza mengi na kuwapa ushauri kila wakati.
My wife was strong until the end, never losing her faith even on some of the most painful days. I have lost the mother of my children, my friend, and my support system. It is well till I see you on the other side. Rest in peace, my dear wife.
Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki aliyeongoza hafla hiyo akitoa rambirambi zake kwa familia ya mwendazake na kuwataka wawe na uvumilivu na kumtumainia Mungu.
Na ningetaka kuanza kwanza na kutoa lambilambi za family yote ya African Brother Church, na pia kwa familia tuambie poleni, mjitie nguvu, na hapo nyuma yenu kuna Roho Mtakatifu.
Aidha, Askofu Mkuu amewataka viongozi wa upinzani na serikali kufanya mazungumzo yatakayoleta suluhu ya kuwasaidia Wakenya bila kuendeleza maandamano.
Shida yetu sasa ni hawa ndume wawili sana. Eh? Nyinyi mnaona watu wa Mungu, mnaona? Shida yetu sio njaa. Shida yetu sio upungufu wa mali. Shida yetu ni kwamba hawasikizani, kila mtu anasimama imara. Rais ni anasimama wima, naye opposition Raila wima. Ni lazima watutafutie suluhu.
Amekashifu vikali maandamano hayo yanayosababisha vifo, kumwagika kwa damu na uharibifu wa mali, akisema maandamano siyo suluhu na viongozi wanafaa kusimama wima kuhakikisha amani inadumishwa hapa nchini.
I am speaking as the chairman of the NCCK. The problem is not mwananchi. The problem is not the global climate change. The problem is the two Zakayos. Viongozi wetu wa serikali, viongozi wananchi wa Kenya, zote tufikirie na tutafute suluhu.
Caro Christopher, Undugu TV.